Karne hii ni kipindi ambacho watu wengi sana wamejawa na maswali ndani yao, na wasipopata majibu ya maswali yao sehemu fulani, wanahama sehemu nyingine ili waweze kutafuta majibu ya maswali yao. Mtu mmoja aliwahi kushuhudia akasema ya kwamba kipindi fulani alikuwa akijiuliza maswali, akategemea ya kwamba atapata majibu ya maswali yake akienda kanisani. Sasa alipoenda kanisani akauliza yale maswali aliyokuwa nayo, lakini hakupata majibu alipoenda kanisani. Basi alipokosa majibu kanisani akaamua ajiunge na Freemason, akitegemea kwamba kwenye Freemason ataweza kupata majibu ya maswali yake. Ndicho kitu ambacho kinaendelea katika dunia ya sasa. Wengi sana wana maswali ndani yao, lakini wasipopata majibu sehemu hii wanaamua kujiunga na sehemu nyingine ili waweze kupata majibu ambayo yatajibu maswali waliokuwa nayo. Kuna utafiti ambao umefanywa kuanzia mwaka wa 2000 baada ya Yesu Kristo ambao unaonesha ya kwamba Uingereza na nchi nyingine kadhaa ambazo zilikuwa na Wakristo wengi sana tangu mwaka wa 2011 hadi mwaka wa 2022 ni asilimia 13 ya watu ambao wameacha Ukristo. Na watu hao walioacha Ukristo wengine wameamua kwenda pasipokuwa na dini na wengine wameamua kwenda katika njia za Uislamu na Uhindu. Kwa hiyo kipindi hichi duniani kote, utafiti unaendelea kusema ya kwamba duniani kote watu wengi sana wanajitenga na Ukristo, wanaamua kujiunga na dini nyingine au wanaamua kuacha kabisa mambo ya Mungu. Wengine wanaamua kwa watu wasio na dini. Sasa Uislamu na dini nyingine zinaendelea kupanda juu zaidi na zaidi na Ukristo unaendelea kushuka. Ndio maana tunaweza tukaona hata makanisa mengi yanapungua, watu wanapungua, na majengo ya ibada pia yanaachwa, yanakuwa wazi, lakini mengine majengo ambayo watu walikuwa wakiabudia yanafanywa kuwa sehemu ya kusherekea sikukuu fulani na sehemu ya michezo na kadhalika. Watu hawaendi tena katika majengo hayo ili kuweza kumwabudu Mungu wao. Lakini mambo kama haya ambayo yanaendelea katika dunia hii yetu ya leo, ya kwamba watu wanaacha Ukristo kwa wingi, wengine wanaamua kuwa bila dini, haya si mapya kwetu, kwa sababu tunajua ya kwamba katika Biblia mambo kama haya yaliweza kutabiriwa tangu zamani. Kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakiikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Kitu ambacho Biblia imetabiri hapa ni kwamba katika siku za mwisho maadili yatashuka chini. Kipindi cha hapo kabla watu watakuwa na maadili mema kwa wingi sana. Sio dunia yote ya kwamba watu wote watakuwa na maadili mema, hapana. Lakini katika dunia asilimia kubwa ya watu watakuwa na maadili mema. Ila siku za ujio wa Yesu zinapokaribia, maadili yatashuka chini sana. Wengi wataacha mambo mema na kujiunga na mambo mabaya, na yale mambo yaliyokuwa yanaitwa mema yataitwa mabaya, na sasa yale mabaya yataitwa mema. Na ndicho kitu ambacho kinaendelea hata katika siku hizi ambazo tuko nazo. Maana kwenye Biblia hapo ilisema watu watakuwa wasio safi, lakini pia wasiopenda mema. Ikiwa hawapendi mema ni kwa sababu wanapenda mabaya. Kwa njia hiyo ni kusema ya kwamba yale yaliyokuwa mema yataitwa mabaya na hawa wanaopenda mabaya, na yale yaliyokuwa mabaya yataitwa mema kwa hawa wanaopenda mabaya. Ndicho kitu ambacho kinaendelea katika siku za leo. Sasa wengi wanaiacha imani na kuacha Ukristo. Na ni kitu gani ambacho kinasababisha watu hawa waache Ukristo? Kitu kikubwa sana ni kwamba watu hawapati majibu ya maswali waliokuwa wakijiuliza, na wasipopata majibu ya maswali yao wanaona ni bora waache imani. Ndio maana ni muhimu sana sisi ambao Mungu ametupatia neema hii ya kuweza kumwamini Yesu, lazima watu hawa walio na maswali ndani yao ni lazima tujitoe ili kuweza kujibu yale maswali ambao wako nayo ndani yao. Maana pasipo kutoa majibu kwa watu hawa, utaona ya kwamba wengi wanaamua kuiacha imani polepole pole. Lakini kitu hichi lazima kitufundishe jambo hili. Hawa watu ambao wanaamua kuiacha imani, Wanaamua kujiunga na dini nyingine au wanaamua kuacha mambo ya Mungu kabisa. Ni watu ambao si kwamba walistukia moja kwa moja wakaja kuiacha imani. Hapana, ni mambo ambao walikuwa nayo muda mrefu sana, wanajiuliza maswali kwa muda mrefu, ikafika kipindi mambo hayo yakawasumbua, ndipo wakaamua kuacha imani. Inamaanisha ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa ndani ya kanisa, lakini mule ndani ya kanisa kuna vitu wanajiuliza maswali, hawapati majibu. Itafika kipindi ndo watachoka, na wakichoka ndo wanaamua kuiacha imani. Wale wote wanaoacha Ukristo na kujiunga katika njia zingine, si kwamba hicho kitu kilikuja moja kwa moja. Huenda walikuwa miaka mingi kanisani, lakini hiyo miaka yote walikuwa bado wakijiuliza maswali fulani, hawapati majibu. Miaka yote walikuwa hawajapata amani wakiwa kanisani. Ndiyo maana tunapokuwa kanisani lazima tuangalie hali ya kila mmoja, kujua hali yake ili kuona kama huyu mtu bado yuko sawa kiroho au bado ameshaanguka tayari. Kwa hiyo si kwa sababu mtu anaingia kanisani ndio tufikiri ya kwamba yuko sawa. Hapana, kuna wengine ambao wanaingia lakini wana maswali ambao wanajiuliza na hawapati majibu ya maswali hayo. Kuna mtu mmoja ambaye mimi namjua, alipokuwa mtoto alikuwa katika familia ya Kikristo. Alikuwa ni mwimbaji kuanzia utoto wake hadi alipofikia umri wa miaka takriban 25. Alipofikia miaka 25 alikuwa kule Brazil, akaacha Ukristo akawa shoga. Sasa wakamuuliza siku fulani, je, wewe ni kitu ambacho ulikuja kuamua moja kwa moja ili kuwa shoga au ni kitu ambacho ulikuwa nacho tangu zamani? Akasema ya kwamba tangu hapo zamani nilikuwa na mashaka na imani ya Kikristo, lakini ilifika kipindi nikaanza kutamani kutoka katika imani ya Kikristo, ila nilipoona ya kwamba nina wazazi na nikiacha imani wataniona vibaya, nina marafiki ambao wengi ni Wakristo watanitenga, wataniona vibaya, nilikuwa na mashaka, ila niliendelea kuingia katika Ukristo kwa sababu ya uoga wa wazazi na jinsi watu watakavyoniona. Ila mwisho wa siku nikaanza kidogo kujisogeza katika masuala ya ushoga. Kwa hivyo nilikuwa ninaenda kanisani, lakini ninafanya mambo ya ushoga kwa siri, wazazi na wengine watu wa familia hawanione. Ila ilipofika siku mambo hayo yakaja sasa yakawa kama yananisukuma sana, ndipo nikaamua kutangaza hadharani ya kwamba ninaacha Ukristo na ninajiingiza katika ushoga. Si kwamba alianza ushoga hapo tu alipoanza Ukristo, hapana, alipoacha Ukristo, hapana. Alianza ushoga tangu kipindi cha zamani sana akiwa bado kanisani. Lakini kitu hicho kilikuwa kinamwekea mashaka ya kwamba akijitenga watu wa familia watamuonaje. Kwa hiyo kuna watu tunaweza tukawa nao kanisani, akili zao zimeshakuwa nje tayari ya imani, lakini bado wanaendelea kuingia kanisani kwa sababu wanaogopa au wanahofia familia zao zitawaonaje, au marafiki zao waliokuwa wana imani watawaonaje. Kwa hiyo wanaogopa, lakini tayari akili zao zimeshakuwa wapi? Zimeshakuwa nje ya imani. Ndio maana sisi lazima tuangalie hali za watu hawa zikoje. Sasa lazima ujue kitu hichi ya kwamba hata na wewe unaweza ukaja kujikuta katika hali za namna hii, ukaanza kutamani pia kuiacha imani. Mimi nina rafiki yangu ambaye hii sio historia kabisa, ni kitu ambacho ni halisi. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa naye vizuri, kila siku tuko naye vizuri, tunaongea masuala ya Mungu, tunajifunza Biblia, lakini ilifika siku akaanza kuwekea mashaka imani ya Kikristo. Alipoanza kuwekea mashaka, akaanza kutamani aende katika zile imani za watu ambao hawaamini kumuhusu Mungu kabisa. Na huyu ni mtu ambaye niko naye urafiki kabisa. Akaanza kuwekea mashaka imani ya Kikristo. Ilifika kipindi hata akaanza kuamua kuachana na kila kitu kumuhusu Mungu na kuhusu Biblia. Kwa nini? Alikuwa na maswali ambayo hapati majibu ya maswali yale. Hata wewe hali hii inaweza ikakukuta. Sasa ili hali hii isikukute, ni kitu gani ambacho ufanye ili hali hii isikukute kabisa? Suluhisho la kufanya ili hali hii isikukute ukaanza kuwekea mashaka imani yako, ukaanza kuwekea mashaka kumuhusu Mungu, ni kitu cha kwanza. Lazima kwanza ujue kwa nini tunamwamini Mungu. Kuna watu ambao wanafikiri ya kwamba tunamwamini Mungu kwa sababu tunaelewa kila kitu kumuhusu Mungu. Hapana. Tunamwamini Mungu sio kwa sababu tunaelewa kila anachokifanya. Tunamwamini Mungu kwa sababu tuna uhakika ya kwamba kila anachokifanya ni kizuri hata kama hatukielewi. Ndio maana tunamwamini Mungu. Yaani hata kama atafanya kitu ambacho akili zetu haziwezi kukipokea, tunaamini ya kwamba kwa sababu ni Mungu aliyekifanya ni kizuri. Ndio maana tunamwamini Mungu. Hatumwamini Mungu kwa sababu tunaelewa kila kitu. Kwa hivyo tunapoweka imani kwa Mungu sio kwamba tunaelewa kila kitu. Kuna vitu ambavyo hata sisi hatuelewi. Ukituambia tueleze, hatuelewi kabisa. Ni vya Mungu peke yake. Lakini tunaendelea kumwamini hata hivyo. Kwa Kwa hivyo hatumwamini Mungu eti kwa sababu tumeelewa kila kitu. Ndio maana ukijikuta ya kwamba wakati mwingine una maswali, kuna maswali ambayo hata ukijibiwa hautajitosheleza, utataka kuendelea kupata majibu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna maswali mengine ambayo ni ya Mungu peke yake, sio ya kwetu sisi. Hayo yani hatujisumbui kabisa katika hayo. Sisi tunajua Mungu ni mwema, anatenda kila kitu anavyopenda na kila anachokipenda na kila anachokitenda ni kizuri kabisa. Kwa hiyo tunamwamini kwa sababu hiyo. Jambo la pili ni hili, lazima imani yako iingizwe katika mazoezi kila siku. Kama ilivyo kwa mtoto, kila siku anaendelea kukua. Hakuna siku ambayo mtoto anaendelea kubaki mtoto siku zote, yani miaka yote anaendelea kuwa ni mtoto tu. Hapana, mtoto anaendelea na kuwa siku baada ya siku. Sasa ili imani yako iendelee kuwa zaidi na zaidi, inatakiwa iingizwe katika mazoezi. Usipokuwa na tabia ya kuingiza imani yako katika mazoezi, hali yako ya kiroho itashuka, na hivyo kukija janga lolote la kuishtua imani yako na kuitikisa, imani yako itatikiswa kabisa. Ndio maana wengi wanaamua kumwacha Mungu kwa sababu hii. Wengi hawakuwa na tabia ya kufanya mazoezi haya ya kiroho. Kwa sababu hawafanyi mazoezi haya, imani yao na hali yao ya kiroho inaendelea kushuka. Ile hali ya kiroho ikiendelea kushuka, kikija kitu kidogo cha kuitikisa imani yao, imani yao pia inatikisika. Ili hali hii isitukute, ni vizuri tuwe nafanya mazoezi ya kiroho. Mazoezi haya ni mazoezi ya namna gani? Kuomba kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni kusoma sana neno la Mungu. Unajua maombi ni kitu ambacho kinaweza ikabadilisha mambo mengi sana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kitu hichi, akawaambia ya kwamba ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Ina maana ya kwamba kuna wakati maombi yanaweza yakazuia majaribu fulani yasitujie. Tusipoomba, majaribu fulani yakija yatatushinda. Lakini wakati mwingine tukiomba, majaribu fulani yakitujia hayatatushinda. Hivyo ukidharau maombi, kitu kidogo cha kuitikisa imani yako kikija, imani yako itatikiswa kabisa. Tusidharau maombi, tupende sana maombi. Na kitu cha pili ni kusoma neno la Mungu. Kwa nini tusome neno la Mungu? Ni ili tuwe na uhakika kwa imani yetu. Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Kristo. Ina maana ya kwamba lile neno tunalolisikia ndilo linajenga imani yetu. Ikiwa tunasikiliza sana na kusoma sana neno la Mungu, tutakuwa na imani inayozidi kupanda zaidi na zaidi. Lakini tukiruhusu sana yale maneno ndo yaje ndani yetu zaidi, yale nayo yanajenga imani. Kwa hiyo kile tunachoruhusu masikio yetu isikie kinakuja kujenga imani ndani yetu. Nakupa mfano. Unaweza ukawa sehemu fulani, wewe ni Mkristo mzuri, lakini mtu fulani akaja kukuambia huyo Mungu ambaye ninyi Wakristo mnasema ya kwamba ana upendo, huyo Mungu ni katili. Kwa sababu kwenye Agano la Kale tunaona ya kwamba Mungu alikuwa akiua watu, tunaona ya kwamba Mungu alikuwa akibagua watu fulani. Kwa hiyo huyo Mungu ni katili ambaye ninyi mnasema ya kwamba ni mwongo. Na hichi kitu ninachokuambia sio kwamba natoa tu mfano, ni kitu ambacho ni halisi. Kuna watu ambao waliinuka kipindi fulani, walikuwa ni Wakristo, wanamwamini Yesu, wakasema hivi, Mungu wa Agano la Kale ni Mungu katili. Kwa sababu hiyo tunaliacha Agano la Kale, hatutaamini Agano la Kale. Ila Agano Jipya ndo Mungu wa kweli, ndo Mungu wa upendo. Tunalichukua Agano Jipya, tunaacha Agano la Kale. Kwa hivyo wao wakatupa Agano la Kale, wakasema huyu ni Mungu katili ambaye sisi hatupendi. Tunachukua Agano Jipya ya Mungu ambaye anatupenda, ndio Mungu ambaye tutabaki naye. Sasa fikiria mtu kama huyo unamsikiliza anasema kitu hicho. Wewe imani yako ilikuwa ni kwamba Mungu ana upendo. Unaposikia mtu yule anasema kitu ile, huenda wakati mwingine utakipuuzia, unasema hiki anapoteza muda wake. Lakini ukienda kitu kile, kwa sababu kimeshaingia ndani yako, kinaingia kwenye subconscious yako, ubongo wako unaleta kumbukumbu ile. Lile neno ulilosikia linaanza kuingia ndani yako, unaanza sasa kulidadavua kidogo kidogo ndani yako. Utaona ya kwamba linaanza kuja kucheza sehemu fulani ndani yako, linaanza kushikamana, yani linaanza kusukumana na kile ambacho ulikuwa unaamini. Huyu alikuambia hivi na hichi kinakwambia. Unaona ya kwamba lile neno linaanza kuleta nguvu fulani ndani yako, na mwisho wa siku huenda utakuja kuliamini lile neno. Kwa hivyo imani inakuja kwa kile tunachokisikia. Unapolisoma sana neno la Mungu, imani yako inaendelea kuimarishwa zaidi na zaidi. Ndio maana Paulo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 anasema kitu hichi: ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Hii dunia yetu imejaa na mafundisho mengi sana, mafundisho ya kila namna, na sio tu huko nje, Ndani ya Ukristo wenyewe kumejaa na mafundisho mengi sana. Historia inasema ya kwamba ilipofika miaka ya 1200 na baadaye karne ya 20 ni kipindi ambacho katika Ukristo kulikuwa na mafundisho mengi sana ya uzushi. Hayo mafundisho ya uzushi yaliinuka sehemu nyingi sana. Wengine kusema Mungu wa Agano la Kale ni katili, ana upendo, sio wa kweli. Wengine kusema kuna Mungu mzuri na kuna Mungu mbaya, Mungu mbaya ndo shetani, Mungu mzuri ndo huyu wa mbinguni. Kukawa na mafundisho mengi sana. Haya mafundisho yalipotoka, watu wakaanza kuwa na michanganyiko. Huyu alikuwa na imani ya kweli, aliposikia hiki kikamchanganya, anaenda huko anasikia kingine, anaenda huko anasikia kingine, anaenda huko anasikia kingine. Paulo anasema ili tusiwe kama watoto wachanga, yaani hiki kikija tunakifuata, hiki kikija tunakifuata, hiki kikija tunakifuata. Anasema ili tusiwe tena kama watoto wachanga. Akatoa sasa suluhisho gani? Akasema hivi kwenye ule mstari wa 13 anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo anasema ya kwamba ili tusiwe tena kama watoto wachanga na kuchukuliwa na kila pepo wa mafundisho yanayoleta kwa udanganyifu na watu kwa ujanja. Anasema inabidi kwanza tufikie umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa hivyo kitendo cha kumfahamu sana mwana wa Mungu, kitendo cha kusoma sana neno la Mungu kitatufanya sisi ya kwamba mafundisho yoyote yakiletwa ambayo ni kinyume, mafundisho haya hatutachukuliwa nayo. Kwa sababu gani? Tunaufahamu kumuhusu mwana wa Mungu. Na hii dunia yetu imejaa na mafundisho mengi sana, na watu wengi wanaiacha imani kwa sababu ya uwingi wa mafundisho. Akienda huku anasikia hiki, akienda huku anasikia hiki, akienda huku anasikia hiki, mwisho wa siku anasema naiacha imani. Ili tusiweze kufanyiwa hivyo, ili tusiweze hiki kikija tunakifuata, hiki kikija tunakifuata, lazima tuwe na msimamo wa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hata hii dunia ya leo utasikia vitu vingi, utawasikia wengi wanasema Biblia sio ya ukweli, Biblia ilitungwa, wanakuletea na vitu vingi sana. Na kuna nyingine imani ambayo nimeiona sana siku hizi nayo inakuja sana, wao wanakuja kudai ya kwamba Biblia imeletwa na wazungu, na wanaleta vitu vingi sana. Na wale wengine wanakuambia kwamba ni wachambuzi wa Biblia, wanaanza kuchambua mambo ya kwenye Biblia, wanakuambia hichi kililetwa hivi, hichi kililetwa. Wana vingi. Ukiwasikia hayo, kama imani yako haijawa imara, utapelekwa na hao. Paulo anasema ili tusiwe tena kama watoto wachanga, inabidi tumfahamu sana mwana wa Mungu. Soma sana neno la Mungu, uwe na msimamo mzuri wa kiimani. Hii dunia tuliyoko leo imejaa na mafundisho mengi. Pasipo kuwa na msimamo mzuri wa kusoma neno la Mungu, utapotoshwa na mafundisho ambayo yapo. Hivyo ingia sana kwenye maombi, hivyo muombe sana Mungu. Lakini kitu kingine, kwa sababu dunia ya leo Ukristo unaendelea kuwa chini, tufanye bidii sisi ambao bado tuna imani kuhubiri wale ambao wamepotea, kuwaonesha ya kwamba kile walichokifanya sio kizuri na kile kitendo cha kuacha imani sio kizuri. Hivyo kwenda kuwahubiria zaidi wale ambao hawajamjua Kristo, tuwafikie zaidi, kwa sababu unaona Uislamu unaendelea kujani kwa sababu wanafanya nguvu ya kuiendeleza imani yao, wanahubiri kwa nguvu sana. Lakini sisi wa Kristo tuna aibu, tuna uoga, hatutoki nje kwenda kuwahubiri watu. Hivyo tufanye nguvu ya kuweza kuwahubiri watu na kuwaonesha nuru ya Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nao.